Anakuelekezanga mahali kuna shida. Kama ni kusoma, Yesu umesoma, lakini wakati unaondoka ukienda kutafuta kazi, shetani anakuelekeza mahali ambako kuna matatizo, wewe huwezi kujua. Lakini wakati unapofika pale, yes, hiyo kazi umeipata, lakini utakuja kugundua baadaye, kumbe hata kazi yenye nimepata hata sio kazi ya kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nimekuja kukuelezea kwamba wakati wa pili haitapita, haitafika wakati wa tatu, ni wakati wa mwisho. Mungu anayasimamisha na uanze kuona matunda ya Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Ni lazima mpaka tutamke na mdomo Mungu, kwa sababu umenena. Wakati Naum alipokuwa anaongea haya maneno, alikuwa ameyaona mambo mengi, alikuwa ameonema, amepitia mambo ya ajabu, lakini neno la Mungu, Mungu alimwambia mara ya pili, mara ya pili haitapita. Bwana asifiwe. Ni lazima mpaka tukatae, lazima mpaka tuambie Mungu mambo yote ambayo yalikuwa inatuzingira yanapita kila wakati. It must have an expiring date, na hiyo ni siku ya leo. Katika mkutano wa leo, iwe ni leo sio kesho. Praise the Lord. Kama ni mateso, ambie Mungu ikuwe ni leo sio kesho. Kama ni biashara nafanya biashara lakini haiwezi kunipa faida, iwe ni leo wala sio kesho. Unajua Mungu ni mzuri, kazi yake na kusikiza na kutenda. Yeye anasikia na kutenda. When you speak, anasikia. He is ready to do for you. Kwa hivyo usipoongea, yeye hana shida na wewe. Wewe ndio uko na shida na huyu Mungu. Kwa hivyo ni lazima mpaka unene, mwambie Mungu leo sio kesho, kwa sababu umeniahidi kwenye maandiko, na hiyo maandiko ni uzima ambao umenipea leo. Lazima maneno ambayo imenipitishia kwenye moto ni lazima mpaka yaishe leo hii. Halo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu ametengeneza mapasta kuwahubiria Injili, kuwapeania njia, kuwaonyesha njia ya kupitia. And we are here today kuambia ya kwamba ni upokee, ni lazima mpaka uambie Mungu leo hii ni siku ya mwisho kupitia katika mateso. Leo hii ni siku ya mwisho mimi kupitia katika mateso ambayo imenisumbua miaka mingi. Bwana asifiwe. Magonjwa imekutesa, umeenda kwa madaktari, my friend, umepitia, lakini hakuna kitu imekusaidia. Let me tell you today, the secret is only kneeling down na kuambia Mungu, kuwa na uhusiano na Mungu. Na huyo Mungu, wakati mnakuwa na uhusiano na yeye, maneno ambayo inakusumbua inaisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati unapojiona ya kwamba niko sawa, wacha nikwambie, haujafika. Mwendo wako haujafika, my friend. Kule ambako unaenda, you still bado uko na safari mrefu ya kwenda. Usiseme ya kwamba nimefika. Wow, haleluya. Bado uko na safari. Kneel down, naambie Mungu, Mungu ninahitaji ABC. Philippians chapter number 4 verse 6 inasema by praying in thanksgiving. Hello, Bwana asifiwe. Yale maneno ambayo unahitaji peana Mungu, mwambie Bwana hii isipite. Unafika mahali mpaka unaambia Mungu hata mavazi yangu Bwana nibadilishie. Anabadilisha. Haleluya. Nashukuru brother yetu ile wakati tulikuwa hapa amedunga suti. Hivyo ndio inahitajika, mwambie Mungu nibadilishie hata mavazi. Yeye atakubadilishia kwa sababu ni mwingi wa rehema. Yeye ndiye akona ufunguo kukupea. Praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba Mungu amefungua milango, milango, milango mikuu, lakini we have the adversaries ambao wanahinda baraka zako. Those adversaries today ni lazima wafike mwisho. Ambia mwenzako, those adversaries today must expire today. Kazi zao zote ni lazima zifikie mwisho leo hii.